Akavalisha kichwa chako.
Akanivalisha kile kilemba chake kwenye kichwa changu.
Mhm.
Kunivalisha kile kilemba chake kwenye kichwa changu,
Mm.
bwana, nilijitahidi sana.
Mm.
Nilijitahidi sana nisiweze kuonyesha ishara ya kwamba mimi ni mwoga wa kupindukia.
Mm. Mm.
Lakini vitu nilivyokuwa naviona,
Mm.
nadhani siku hizi labda vijana wenzangu, labda vijana wadogo wadogo watakuwa wanaona kwenye mikanda, lakini kumbe kuna watu tumeviona vitu vya ajabu sana kwenye maisha ya kawaida.
Aha.
Nilivalishwa kile kilemba, niliona wanyama wanakuja mbele yetu.
Wanakuja.
Wanakuja wanyama wa tofauti tofauti.
Mm.
So wanyama nikikuzungumzia, nimemwona bata, mbuzi au nimemwona kuku?
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Nilimuona nyoka mbele yetu anakuja.
Mm. Mm.
Sisi tunapopita nyoka anakuja mbele yetu.
Mm. Mhm.
Nilimuona mnyama mkali kama simba anakuja mbele yetu.
Mm. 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 Mhm.
Maana sehemu tunayopita bado ilikuwa ni sehemu ambayo nyumba za jirani ni ngumu kuziona.
Mm. Mhm.
Zilikuwa ngumu sana kuziona. Kwa hiyo tunapita sehemu ambayo kidogo ni kama pori pori.
Mm.
Ni pori kabisa.
Mm.
Na ndo cha ajabu sasa shehe yule kunivalisha mimi uhalisia wa kuona vitu vilivyojificha. Maana aliniambia unataka kuona vitu vilivyojificha?
Mm.
Nikamwambia hakuna shaka.
Mm.
Na ndo shehe sasa anaamua kunifungulia picha ya vitu vilivyomo mbele yetu.
Mhm.
Namuona nyoka, nyoka mkubwa tu, mkubwa sana,
Mhm. Mm. Mm.
kiasi ya kwamba ikafika mahali, maana kumuona mnyama kama simba, nyoka
Mm. Mm. Mm.
ni tukio la kutisha.
Mm.
Ni tukio la kutisha sana.
Mm.
Na shehe muda wote huo alikuwa kila mara yeye ana maneno anayoyazungumza.
Mm.
Kila mara alikuwa anatembea na ile wanaita tasbih, ile wanashika wanahesabu hesabu Waislamu.
Mm. Tasbihi. Mm. Mm.
Sasa kila mara anaishika ile wakihesabu, akihesabu, akihesabu.
Mm.
Na ndo mimi sasa baada ya kuona vile vitu vinavyokuja mbele yetu, nikataka nijaribu kuvua kilemba, lakini kilemba hakikutoka.
Mm. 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 Kikagoma kutoka.
Kigogoma kutoka.
Eh.
Kukimbia sikuwa na nguvu tena kusema nitakimbia.
Eh.
Lakini nilisema tu ngoja nikivue kilemba, kilemba ndo tatizo.
Eh.
Kilemba ndo kimenifanya mimi najionea vitu hivi hapa.
Mm.
Nikataka nikitoe kile kilemba cha mwalimu nikitupe pembeni.
Mhm.
Kilemba kilishindwa kutoka.
Mhm.
Kitu ambacho mwalimu alikuwa yuko pembeni yangu
Mm.
akaniambia vipi, umeshindwa kunini kuvumilia?
Mm.
Nikamwambia hapana mwalimu.
Hey, ukakataa tena?
Nikamwambia hapana mwalimu.
Eh.
Nikamwambia tu vitu vinatisha.
Mhm.
Kuna vitu vinatisha mbele.
Mm.
Akaniambia sasa hayo yote ni majini.
Mm. Mm.
Kila siku tunapopita tunapishana na majini.
Mm. Mhm.
Kila maisha yako, kila siku ukitembea barabarani unapishana na majini.
Mm.
Wana wenyewe wapo wanatembea.
Mm.
Wako katika sura tofauti tofauti.
Mhm.
Lakini hatukupishana navyo kwamba vimenipita kabisa ubavuni, nimeviona simba limepita, ila naviona tu kama vinakuja.
Mm. Mm. Mm.
Vinakuja. Ndio maana mimi kutaka kutoa kile kilemba nikaona simba ananifikia.
Mm.
Sasa simba anafika huyu.
Mm.
Naona bwana nataka nitoe sasa kile kilemba. Nikimwangalia yule kweli ni nyoka yule. Sasa itakuwaje yule nyoka?
Mhm.
Mwalimu ananichanganya, bora nitoe hichi kilemba ili wao wanyama wasinikute mimi.
Mm. Mm.
Lakini cha ajabu walikuwa hawafiki kutupita.
Mm.
Ila tunawaona tu wakiwa wanatembea kuja eneo ambalo sisi tunaelekea.
Mm. Mm.
Yule mwalimu kilemba kilikuwa kitoki bila yeye mwenyewe kukitoa.
Mhm.
Alikitoa yeye mwenyewe.
Mhm.
Baada ya kukitoa yeye mwenyewe, tukaendelea na ile safari.
Mm.
Tukatoka pale, tukawa tumeelekea maeneo ya kuchukua bidhaa sehemu.
Mm. Mm.
Na hapo tulipoenda kuchukulia bidhaa, tulienda kuchukulia bidhaa kwa mtu mwingine.
Mm.
Na yeye ni mtu wa dini vile vile.
Mm.
Basi baada ya kufika pale,
Mm.
nimefika pale lakini yule bwana na yeye alinitaja jina langu.
Na sijawahi kumuona. Hatufahamiani na mimi sijawahi kumuona.
Lakini akataja jina lako.
Alisema kabisa Sheikh Shaban, huyu ndo Rajabu. Alisema hivyo hivyo, Sheikh Shaban, huyu ndo Rajabu. Sheikh Shaban akanigusa akaniambia salimia. Nikasalimia kwa ile salamu yangu ya kawaida. Yule shehe ambaye amenipokea alikuwa amevaa pete pete nyingi kidogo mikononi. Basi baada ya kunipokea pale akawa amenishika mikononi, amenishika mkono akinitingisha. Na kwenye mazingira ya kunishika mkono akinitingisha, nikaona hali fulani kidogo ya mabadiliko badiliko pale. Sasa kwa muda ule sikujua labda ni zile ni vile vitu ambavyo alikuwa anavyo au ni vipi. Lakini baada ya kunitingisha yeye na kile kitendo cha kuachia mkono wangu, nilijikuta kuna neno fulani, nimemwambia yule bwana ambaye tumefika kwenda kwake kuchukua bidhaa. Kwa neno fulani nikamwambia yule bwana. Na lile neno sikujua nimelitolea wapi. Sikujua nimelitolea wapi, lakini ilifika tu mahali nikajikuta ile neno nimempa yule bwana kwenye mazingira ambayo mimi sikujua kwamba imekuwaje. Na neno lenyewe ilikuwa ni neno tu la kawaida sana, lakini na lenyewe ni neno la Kiarabu Arabu. Neno la Kiarabu Arabu. Kwa neno la kawaida sana, lakini kwa neno la Kiarabu. Na baada ya pale tulichukua vitabu. Yule bwana akatutolea vitabu. Akatutolea vitabu vitatu. Akatutolea vitabu vitatu. Baada ya kutupatia vile vitabu vitatu, Shehe mwenyewe akaniambia vishikilie vitabu. Nikavishikilia vile vitabu. Nikarudi. Tukawa tunarudi. Na mimi na shehe tunarudi nyumbani. Tukaachana na yule bwana. Basi tukiwa tunarudi tuko njiani, tukaendelea na ile safari hadi palipofika siku tena ilipofika kumalizika vile vitabu, zoezi la kuvifanyia kazi likaanza usiku. Nikawa navisoma soma vile vitabu, nafundishwa na maanisha na yule shehe, nafundishwa. Ndio. Sasa baada ya kutoka ya kufanya taratibu na Sheikh Shaban, basi ikafika mahali Sheikh Shabani akataka kunifanyia uhamisho. Mimi mwenyewe sikujua kwamba iko vipi, lakini Sheikh Shabani akawa anataka kunifanyia uhamisho kuelekea kwa shehe mwingine.
Lakini pale ulisoma kwa Shabani?
Pale kwa Sheikh Shabani tulienda tukachukua vitabu vitatu. Na vile vitabu vitatu tulifanikiwa, nikawa napata elimu. Nikapata elimu, nikapata elimu, nikapata elimu. Na kidogo ilikuwa sio elimu ndogo, ilikuwa nasomeshwa kweli kweli. Ilikuwa nasomeshwa kweli kweli. Ukiacha tu haya maajabu niliona siku ya kwanza, lakini vitabu vikachukuliwa nikapata elimu ya vitabu. Na baada ya pale sasa ndo Sheikh Shabani akafanya mpango wa kunihamisha na kuniambia, na yeye hakuniambia kwamba tunaenda kwa shehe mwingine niende kupata elimu. Lakini kumbukumbu zinanijia, mzee wangu mimi aliniambia kwamba utaenda utapata elimu kwa mashehe watatu. Basi akanichukua Sheikh Shaban, tukafika mahali, tulivuka kidogo mto, tukafika mahali tukakutana na shehe mwingine, alikuwa anaitwa Sheikh Ramadhani. Tukakutana naye. Basi yule Sheikh Ramadhani pale baada ya kufika mimi kujuana naye, ndo nikamsikia Sheikh Shabani ananiambia sasa utaenda na huyu Huyu ni Sheikh Ramadhani, na huyu kwa sasa hivi utakuwa naye. Utakuwa naye. Nikafanikiwa kuondoka na yule Sheikh Ramadhani. Yule alikuwa na baiskeli.
Skeli.
Baiskeli. Baiskeli. Basi tukawa tunaenda njiani kote. Tukienda tukienda, alikuwa na nyimbo yake anaimba njia nzima.
Anaimba yeye mwenyewe.
Maneno sio ya Kiswahili. Maneno kidogo sikujua labda ni kabila au ni nini. Inawezekana ilikuwa ni lugha ya kikabila. Lakini anaimba, anaimba, sikupata hata nafasi ya kuuliza maswali. Nikawa nimekaa nasikiliza tu. Lakini kila alikuwa akiimba ile nyimbo, mimi nilikuwa nasinzia.
Kila kimba wewe unasinzia.
Kila akiimba nasinzia. Kila akiimba nasinzia. Nasinzia, nasinzia kiasi kwamba sasa nashtuka tu baada ya kukumbuka kwamba miguu isije ikaingia kwenye nini? Kwenye tairi huko. Ndo nashtuka. Lakini nikikaa kidogo nimesinzia. Pia anaendelea kuimba huko anachanganya baskeli. Sikujua hata nimetembea umbali gani. Lakini mwishowe nikajikuta nimefikishwa mahali. Baada ya kufikishwa mahali nikakutana na mazingira pale ya Sheikh Ramadhani.
Okay kidogo.
Atoke kidogo, afike kwa jirani kidogo, akaangalie namna yoyote alafu arudi. Nikamuitikia, akaniambia wewe nakuachia ukumbi hapa. Nikamwambia sawa. Akatoka kidogo Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani alivonipa mgongo tu na kupotelea, hapakuchukua sana muda mrefu.
Ilikuwa imefika saa mida kama saa ngapi?
Kwa unajua kwa nyakati tulikuwa tunaangalia tu ishara tu za mawingu na nini, lakini kwa haraka haraka nahisi ule muda ulikuwa kama sio saa 5, saa 6, nahisi kitu kama hicho. Sana sana ilikuwa ni saa 6.
Mchana.
Usiku huo. Huo ni usiku. Basi baada ya shehe yule kunipa mgongo na mimi nimebaki pale kuangalia ukumbi kama alivyonihitaji. Haikupita muda mrefu nikawa kwenye mazingira kidogo kama nimekaa nje kwenye kakigoda, lakini nikataka kusinzia. Wakati niko katika hali hiyo, nikasikia ampita mtu na kuniita jina na kuniambia maneno ya baba, we ni baba. Alisema hivi, baba we ni mwenyeji hapa? Nikashtuka. Kumwangalia ni bibi kikongwe. Kashika mti kabisa mkononi. Nikamjibu nikamwambia hapana bibi. Akaniambia aha. Akaniambia sawa. Kwa hiyo hupafahamu vizuri, nataka nikuulizie sehemu. Nikamwambia hapana bibi. Lakini cha ajabu cha kutisha, kumwangalia yule bibi chini ana kwato.
Na kwato?
Kwato za mnyama. Kwato kabisa zile za mnyama hizo unazojua, hizi ambazo umestaajabu mwenyewe. Hizi za mnyama. Mimi ndo naoziona kwenye miguu yake. Sasa nikaogopa kuendelea kuongea naye. Nikaogopa kuendelea kuongea naye. Ambacho kilinifanya sasa pale haraka haraka akawa bado amezidi kusimama, mimi nimezidi kushangaa, nikakimbia haraka nikaingia ndani kwa Sheikh Ramadhani. Kuingia kwa Sheikh Ramadhani, nasikia sauti huko ndani ya kike.
Huko kwa ndani.
Ndani kwa Sheikh Ramadhani, mkaribishe mgeni.
Sauti na gombevu.
Nikapaza sauti nikasema nani wewe? Lakini muda huo nimesikia mkaribishe mgeni. Nikabidi nitoke tena nje. Maana sasa maajabu yanazidi kuniandama. Ndani sauti, nje namuona bibi miguuni kwato. Sasa haya mambo gani? Nikatoka nje. Kutoka nje yule bibi sikumkuta. Haijapita muda tena namuona Sheikh Ramadhani amefika. Sheikh Ramadhani amefika. Sheikh Ramadhani baada ya kufika pale akaniuliza kuna mgeni yote amefika?
Nikabidi nimjibu kwamba Sheikh Ramadhani amefika mtu ana kwato miguuni. Akauliza na yeye kwa kosa ana kwato. Nikamwambia ndio, na huku ndani nimeingia kukimbilia. Akaongea mtu akiniambia mkaribishe mgeni. Unaona? Hasa akanishangaza baada ya kuniambia ndani hapa mimi siishi na mtu yoyote.
Yaani shehe ndani haishi na mtu yoyote.
Shehe akaniambia mimi huko ndani siishi na mtu yoyote. Akazidi kunipa wakati mgumu. Lakini alichonishangaza yule mama mwenye kwato anamjua, yule bibi mwenye kwato yeye anamjua. Na ananiambia kabisa bibi ana kwato. Ngoja tukae tumsubirie.
Mumsubiri tena.
Anasema wewe kaa hapo hapo tumsubirie wewe bibi.